City ambaye ana kiu ya kutafuta alama tatu. Unainusuru vipi Azam FC ili kuibuka na alama tatu hapo kesho?
Cha mwanzo naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo uliopita umepita. Sisi kawaida yetu Azam tunaangalia mchezo unakuja mbele. Kwenye maandalizi mpaka sasa yamekamilika. Iliyobakia tunasubiri siku ya kesho ifike, vijana tuwape maelekezo ndio wakafanye kazi.
Nusra itakuwa sehemu gani ili timu kuibuka na alama tatu?
Nadhani hiyo ni swala la benchi la ufundi tunajua, ila kwetu sisi wachezaji wetu wote hawa wanajua jukumu yao. Najua kesho tunacheza mchezo mgumu na Mbeya City, naheshimu hilo. Mbeya City kwa sasa inacheza vizuri, ila natumai mchezo wa kesho vijana wako vizuri, watatupa kile tunachokihitaji.
Swali kwa mwalimu, karibu.
Mwalimu, kwa imani matokeo ya mchezo uliopita yanaweza yakaleta utofauti wowote katika mchezo unaofuata dhidi ya Mbeya City hiyo kesho?
Ni kweli mchezo uliopita tumepoteza, sio jambo zuri kwetu. Nadhani mpaka wachezaji wote wanalitambua na kwetu sisi kama benchi la ufundi tunalitambua. Tumefanya makosa, tumerekebisha, iliyobakia hapa subiri kesho ifike, vijana wako tayari kufanya kazi.
Nahodha. Kocha, kwenye kikosi chako kuna baadhi ya nyota ambao wanahusishwa kutakwa na timu zingine katika ligi kuu. Labda kimaandalizi iko vipi? Labda kama imewatoa kwenye mchezo au vipi? Maandalizi kwa mechi hii ambayo inakuja.
Wewe ukiona hivyo wachezaji wako wanahusishwa na timu nyingine, ujue una kikosi kilichokuwa bora. Kwetu sisi ni furaha, ila wachezaji wote wanatambua kama wana mikataba, kanuni ziko wazi kwa mchezaji, timu yote itakata mchezaji, nadhani taratibu zinajulikana, tunawakaribisha waje tu. Ila kwetu sisi upande wa kesho nadhani wachezaji wote wako vizuri, wanalitambua hilo. Hiyo ni kitu kawaida, sasa hivi kipindi cha tetesi. Kwa hiyo unaweza ukashuka chochote, hilo limeshapita. Sisi tuna focus katika mchezo wetu wa kesho tupate matokeo.
Yes, karibu.
Coach, kesho kuna wachezaji ambao tutawakosa katika mchezo wa Azam.
Kwa upande wetu kuna wachezaji wana matatizo ya kifamilia kama yule watatu hivi, lakini kwetu sisi kuna squad kubwa. Ndio maana sisi timu yetu unaona mchezaji wote anacheza na perform, hiyo timu ndio inavyokuwa.
Ni nani na nani sasa?
Tutamkosa Ndala, tutamkosa Edinho, tutamkosa na Mbombo kidogo na matatizo ya kifamilia, ila tumeandaa wachezaji wengine kuchukua nafasi na kuperform.
Kocha, ulikuwepo kama mchezaji kwenye mchezo wa kwanza Mbeya City 3-3, pia hata ule wa mwisho kabisa mliochukua ubingwa wa Azam mwisho wa 2-1, lakini kumekuwa na historia ngumu sana kati ya nyinyi na Mbeya City. Labda kipi kinachofanya mchezo huu uwe mgumu sana kati ya Azam na Mbeya City?
Mimi nadhani ubora wa timu zote mbili ndio unasababisha hivi. Kama mwanzo nilivyosema, Mbeya City wana wachezaji wazuri wenye ushindani na moja katika timu yenye ushindani katika ligi hii.
Swali? Yes, mwisho.
Coach, tegemea kuona mabadiliko yote kwenye kikosi kuelekea mechi ya kesho ya mchezo kucheza dhidi ya Yanga?
Hiyo ni mpango wetu wa benchi la ufundi, siwezi kusema hapa, tutabakia sisi kama benchi la ufundi tu tutajua.
Asante mwalimu. Tunamkaribisha nahodha msaidizi Bruce Kangwa. Karibu.
Asante.
Vipi?
Poa.
Shwari. Wanahabari wanahitaji kusikiliza kutoka kwako pamoja na wapenzi wa NBC Premier League. Wewe pamoja na wachezaji wenzako, kipi ambacho kitaenda kufanyika kesho ili kunusuru Azam FC kuibuka na alama tatu hapo kesho?
Cha kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu na kutusaidia mpaka tufike leo. Sisi kama wachezaji tumekaa chini, tumeongea. Mechi ile tumecheza na Yanga imepita. Sasa hivi tunaangalia mechi kwa mbele kwetu tu. So tutaenda kesho, tuenda kucheza mechi yetu ya kesho. Ile mechi ishapita tu, atiangalie, haiwezi kurudia tena futi.
Kuna swali kwa nahodha?
Nahodha, kwenye michezo yenu mitatu iliyopita mmekusanya alama 3, sare miwili na mmepoteza mmoja dhidi ya Yanga, mnakutana na Mbeya City ambayo ni moja kati ya timu salama ya ligi kuu Tanzania Bara. Nataka kufahamu kama wachezaji mmejipanga vipi kuhakikisha standard ya Azam inarudi kama michezo mingine ya ligi iliyopita.
Ile mechi tatu zile tumepoteza, ishapita tu. Sisi kama wachezaji tunajua kesho tunaenda kucheza na Mbeya City. Mbeya City timu ngumu tu, mechi itakuwa ngumu. So sisi tunaenda pale kucheza tu. Tunajua matokeo tunayotaka tu.
Nafasi nyingi zinatengenezwa sana na wachezaji ili kupata matokeo, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba ni patupu. Vipi Kama nyinyi kama wachezaji mmejipanga vipi ili ile nafasi kuiweka sawa, ili tusitegemee kila siku kutengeneza na kupoteza?
Ya, na kama tafasi mingi mwalimu nayo imezuona imeifanyia kazi hiyo kitu. So sasa hivi kubakia kwetu sisi wachezaji kuti yote kitu mwalimu imetipa ati tichukue pale tiendese kwa uwanjani. So kesho tutakuwa mechi nyingine. So kila kitu yote tumefanyia tutaitumia kesho.
Na lolote la kuzungumza pamoja na mashabiki?
Kwa washabiki wetu tunakate tamaa. Kila siku sisi tuko uwanjani, labda hiyo tu. So tunawaomba tu waje na wengi wao tu watusupport wanatipa kila siku.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako wala mpenzi wako ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Oh, in! Wow!